Anza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na
Karibu ndugu mtazamaji wa Jicho la Uswazi katika wakati mwingine tena wa kukufahamisha kile ambacho kinaendelea kwa hapa nyumbani Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Na moja kati ya jambo ambalo limeteka hisia za watu wengi hususan wapenzi wa soka ni mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo yanaendelea leo, mechi kadhaa zikiwa zimeshachezwa lakini nyingine zikiendelea hapo baadaye. Tukiangalia michezo ambao umekwisha chezwa, mchezo wa awali kabisa mapema leo majira ya saa 10 za alasiri ulikuwa ni mchezo kati ya Simba Sports Club kutoka hapa nyumbani Tanzania wakicheza dhidi ya TpMazembe kule nchini Kongo. Ni mchezo ambao ni wa robo fainali ya pili na mchezo wa robo fainali ya kwanza ambao ulichezwa hapa nyumbani Tanzania katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam uliweza kumalizika kwa sare ya bila kufungana. Leo ilikuwa ni robo fainali ya pili, Simba akiwa ugenini, TpMazembe akiwa nyumbani pale Kongo. Simba anakubali kupokea kipigo cha magoli 4-1. Simba anafungwa magoli 4-1. Walikuwa ni Simba waliopata nafasi ya kwanza kabisa ya kupata goli dakika ya 3 tu ya mchezo kupitia kwa Emmanuel Okwi ambaye alipokea mpira mzuri kabisa kutoka kwa Haruna Niyonzima, akaweza kumwacha goalkeeper wa TpMazembe na kuweka mpira ule kambani. Mpira ulianza kwa timu zote kucheza kwa kujaribu kuangalia mwenzake amekuja na mbinu gani katika mchezo huo, kila mtu akianza kwa kujilinda zaidi, lakini tunaona Simba mapema kabisa wakaweza kupata goli likawafanya wakaanza kuongoza ugenini. Mechi hiyo ikaenda mpaka dakika ya 23 ambayo TpMazembe waliitumia kusawazisha goli kupitia kwa Kabaso Chongo ambaye pia aliweza kusawazisha kwa goli zuri kabisa. Kuanzia dakika hiyo mchezo ulionekana kubadilika sana, Simba wakionekana kuzidiwa mchezo na TpMazembe, na TpMazembe waliweza kupata goli la pili kutokea kwa Mesha Kelia ambaye pia alifunga goli hilo la pili kwa upande wa TpMazembe, lakini pia baadaye mchezaji huyu Tresa Mputu akaweza kuipatia Simba goli, akaweza kuipatia TpMazembe goli la tatu kunako dakika ya 62 ya mchezo. Baadaye sana tunaona TpMazembe waliweza pia kupata goli la 4 kupitia kwa Jackson Muleka ambaye aliandikia goli la 4 na mechi hiyo kumalizika kwa Simba kupoteza kwa kufungwa magoli 4-1. Sasa tukiangalia mchezo huu kwa ujumla, ni mchezo ambao Simba ameingia kwa approaching game ya kutaka kujilinda zaidi, kwa sababu tunaona kocha Patrick Aussems ameingia katika mchezo huu akijaribu kumweka nje Meddie Kagere pamoja na Clatous Chota Chama ambao hawa wamekuwa ni mainjinia wazuri sana wa kutafuta matokeo kwa upande wa Simba, lakini alianza kuwaweka benchi, wakaingia kwenye kipindi cha pili wakitokea substitution, wakitokea kwenye sub na wakaweza kucheza kwa kiwango ambacho wamecheza, lakini ndo hivyo mchezo haukuwa kwa upande wao. Baada ya mchezo huu kumalizika, msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye amesema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amewajalia kidogo, kwa sababu ni mafanikio ambayo kwa Tanzania ni muda mrefu hayajapatikana. Kuingia katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ilikuwa ni kitu kikubwa kwa upande wao. Kwa hiyo wanamshukuru Mungu kwa hatua ambayo ameweza kuwafikisha. Kikubwa ni kuendelea kumuomba yaweze kuwapa nguvu na kujiandaa vizuri kwa msimu unaokuja watakaposhiriki tena waweze kufika mbali zaidi. Lakini tukiachana na Haji Manara, bosi huyu wanamuita bosi Mohamed Dewji ambaye ndio mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba, pia ameweza kuzungumza kwamba kocha Patrick Aussems alipewa mkataba na Simba. Katika mkataba wake ulikuwa na vipengele vingi sana, lakini moja ya kipengele ambacho kilikuwa kikubwa na kinachohusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika ni kuhakikisha anaipeleka Simba katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo timu nyingi za Tanzania imekuwa ni changamoto kwao kufika katika hatua hiyo. Tunaona Simba baada ya kushiriki ligi hii ya mabingwa kwa huu mwaka 2019 2020 wameweza kuingia hatua hiyo ya makundi na kocha Patrick Aussems akaweza kupambana hadi kufika katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo hili lilikuwa ni jambo kubwa kabisa, lakini Mohamed Dewji, huyu mwekezaji mkuu wa Simba, yeye anasema kwamba hatua ya robo fainali waliofikia Simba imeweza kuwapa somo kubwa sana ambalo anajiandaa kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kuwa mabingwa wa Afrika siku za hivi karibuni. Mohamed Dewji anasema kuna mambo mengi ambayo amepata somo kupitia mechi hizi na mashindano haya, na inshallah anakwenda kuvifanyia kazi kuhakikisha kwamba anaitengeneza Simba imara. Pia Mohamed Dewji akagusia swala la wachezaji kwamba kuna wachezaji wengi ndani ya Simba mikataba yao inakwenda kumalizika mwisho wa msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo kwamba wachezaji ambao kocha Patrick Aussems hatahitaji kuendelea nao basi wataachana nao, lakini pia wachezaji ambao kocha ataamua kubaki nao, yeye pia amesema kwamba hata timu nyingine zikiwahitaji itakuwa ni ngumu sana kuwatoa. Lakini pia akazungumzia swala la usajili, hususan vilabu vikubwa vya Afrika ambavyo vinasajili wachezaji wengi kwa hela nyingi sana. Amesema hiyo pia ameliona kwamba timu sasa hivi zinahitaji uwekezaji mkubwa, hivyo na yeye anajipanga na tayari ameshaweka hiyo budget kwamba mchezaji yoyote atakayetakiwa na kocha Patrick Aussems akitafutwa kwa gharama yoyote ile, yeye atakuwa na uwezo wa kumleta Simba, kwa sababu pia ameona kwamba kwa namna gani vilabu vingi vinafanya uwekezaji wa fedha nyingi. Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye atahitajika kuja Simba sasa hivi, kocha akisema anamhitaji, basi ni swala la mazungumzo na makubaliano yakifikiwa ataweza kutua Simba. Ila amesema kwa wachezaji ambao kocha Patrick Aussems hatawahitaji, basi anawashukuru kwa kile ambacho watakuwa wameitumikia Simba. Huyo ni Mohamed Dewji Mo ambaye ameweza kufunguka baada ya kuona mwenendo wa klabu ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika umeishia hapo. Sasa hivi kuna mechi inaendelea, Al Ahly wakicheza na Mamelodi Sundowns. Tukumbuke mchezo wa awali Al Ahly akifungwa magoli 5-0 kule Afrika ya Kusini. Leo Al Ahly yupo nyumbani Misri, naye atafanya nini? Dakika 90 zitaamua. Hapa hapa Jicho la Uswazi tutakupa update zitakavyokuwa zinaendelea pale Misri, mchezo huo wa Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata update nyingi kwa karibu sana.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na